Moja ya habari kubwa sana ambayo imezua mijadala katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni habari inayomhusu aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi alimaarufu kama Sugu. Siku ya leo amefanyiwa mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari, ambapo miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa ni hiki ambacho kinaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ikielezwa kwamba wale waliokuwa timu Mbowe wakati wa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wengi wao wameonekana kuhama Chadema na kutimkia vyama vinginevyo. Baadhi tayari wameshajiunga na Chauma na wengineo wamejiunga ACT Wazalendo na vyama vingine vya siasa. Mikoa mbalimbali viongozi wengi wamekuwa wakijitoa na kutangaza kwamba hawaendani na msimamo wa chama ama sera ya chama ya kwamba no reforms no election. Sasa Sugu katika kutoa majibu yake, yeye ameeleza kwamba yeye bado yupo sana ndani ya Chadema, hawezi kuhama Chadema, hawezi kuondoka Chadema. Kitu kikubwa ambacho anakitazama mbele yake ni no reforms no election. Hilo ndilo lilikuwa jibu la Joseph Mbilinyi alimaarufu kama Sugu. Lakini pia jambo lingine ambalo alilizungumzia alipohojiwa kwamba hivi sasa Mbeya limepatikana jimbo lingine, kwamba kuna Uyole na jimbo la Mbeya mjini huku sasa. Yeye ikiwa reforms zitatekelezwa, atachagua agombee wapi? Kitu pekee alichosema Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu alisema kwamba kwa sasa yeye hawezi kujadili kuhusiana na wapi anaweza kagombea kwa sababu bado reforms hazijatekelezwa. Akatoa mfano kwamba ni vigumu bwana harusi kusema nitavaa suti ya bluu siku ya harusi yangu ikiwa bado hana hata mchumba. Hayo ndiyo majibu ya mwanamuziki mkongwe na aliyewahi kuwa mbunge wa Mbeya Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu. Tukiachana na hilo, bado tetesi katika mitandao mbalimbali ya kijamii zimekuwa zikimnyoshia sana vidole aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, si mwingine ni Freeman Aikaeli Mbowe. Maneno ya chini kwa chini, watu wanaeleza kwamba pengine ukimya huu wa Freeman Aikaeli Mbowe anaweza akahama chama ama ameamua kujiondoa Chadema kimya kimya, kwa sababu mengi yametokea, mazila mengi yameikumba Chadema, ikiwemo kukamatwa kwa Tundu Lissu, kesi yake kuendelea mahakamani, ambapo Freeman Aikaeli Mbowe hajaonekana hata katika viunga vya mahakama, lakini pia hajaonekana hadharani kutoa tamko lolote lile kuhusiana na kukamatwa kwa mwenyekiti mpya Tundu Antipas Lissu. Hii inaendelea kuleta minong'ono mingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na huku wengine wakihusisha kwamba pengine hata hao ambao wanahamahama ndani ya Chadema basi pengine kuna mkono wa mwenyekiti aliyepita Freeman Aikaeli Mbowe, jambo ambalo Boniface Jacob alilitolea ufafanuzi na kusema kwamba Mbowe hawezi kubariki jambo la namna hiyo. Yeye ni miongoni mwa wale waasisi wakubwa kabisa wa chama hicho, anakipenda kutoka moyoni mwake, na itakuwa ni vigumu sana mtu ambaye alijitoa kwa hali na mali kuhakikisha Chadema inasimama, leo hii tena awe huyo huyo asimame kuhakikisha inadondoka, jambo ambalo litakuwa ni gumu sana. Kwa upande wako una maoni gani? Je, kimya cha Mbowe kinakushtua, kinakupa hisia kama ambavyo wengine wanahisi kwamba pengine Mbowe ameamua kujitoa Chadema kimya kimya? Wengine wanasema pengine Mbowe anataka aanzishe chama chake kipya, na wengine wanasema pengine Mbowe anaweza kahamia Chauma kama ambavyo wengine wamehamia Chauma. Una hisia gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Weka maoni yako sehemu ya comment section.